Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni Ayo TV na MillardAyo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Malongo TZA. Na hii ni taarifa ambayo imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa idara ya huduma za habari, leo Dodoma, kuhusiana na kulifutia leseni kwa siku 30 gazeti la Raia Mwema. Taarifa inasema kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 9B cha sheria ya huduma za habari nambari 12 2016, nimeamua kusitisha kwa muda wa siku 30 leseni ya uchapishaji na usambazaji wa gazeti la Raia Mwema kuanzia kesho tarehe 6 Septemba 2021. Uamuzi wa kusitisha leseni ya gazeti la Raia Mwema umetokana na mwenendo na mtindo wa uandishi wa habari na makala ambao kwa kiasi kikubwa unakiuka misingi ya maadili ya taaluma ya habari kwa kufanya upotoshaji wa mara kwa mara wa taarifa na uchochezi wa bayana. Kwa kufanya hivyo, gazeti hili limekiuka masharti ya leseni lililopewa, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa linaweza kuhatarisha usalama wa nchi kwa kuleta chuki miongoni mwa jamii na vile vile kuwafanya wananchi waichukia serikali na viongozi wake. Mifano michache ya habari na makala ambazo kwa kiasi kikubwa zilikiuka masharti ya leseni, misingi na maadili ya taaluma ya uandishi wa habari ni pamoja na gazeti la toleo nambari 844 la tarehe 21 Agosti 2021 lilochapisha habari iliyokuwa na kichwa cha habari kisemacho maumivu mapya 17. Katika habari hii gazeti lilikwenda kinyume na vifungu vya 52 ibara ya kwanza A, C, D na E pamoja na 54 ibara ya kwanza vya sheria ya huduma za habari nambari 12 2016 kwa kuchapisha na kusambaza habari zinazoleta taharuki miongoni mwa jamii na wananchi, wakaonyesha kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawaletea maumivu wananchi kwa kuweka tozo 17 za kazi mbalimbali za wasanii. Kana kwamba hiyo haitoshi, gazeti la Raia Mwema toleo nambari 853 ukurasa wa kwanza na kuendelea ukurasa wa 3 na wa 4 liliandika habari yenye kichwa kisemacho Hamza wa CCM hatari. Kwanza, kwa kuonekana dhahiri kukosa weledi na udanganyifu, gazeti hili lilitolewa tarehe 3 Septemba 2021, liliandikwa limetolewa tarehe 3 Agosti 2021, na katika habari hiyo linawanukuu watu wawili lililowaita wakurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Manumba, mara linamtaja DCI Wambura. Gazeti hili lilitaka kuaminisha umma ya kwamba Hamza ni mwanachama wa CCM ama kiongozi wa CCM, yani chama tawala, bila ya kuwa na uthibitisho usioacha shaka yoyote ile, jambo ambalo linaweza kuleta chuki miongoni mwa wanachama wa CCM na makundi mengine ya jamii, huku likijua ya kwamba kuandika habari hiyo ni kinyume na kifungu cha 50 ibara ya kwanza B, D na E na kifungu cha 52 ibara ya kwanza E cha sheria ya huduma za habari nambari 12 ya 2016. Halikadhalika, katika gazeti hilo hilo toleo nambari 853 ukurasa wa kwanza na kuendelea ukurasa wa 3 iliandika habari yenye kichwa kisemacho DC kizimbani akidaiwa milioni 100. Habari hii ilikosa weledi na maadili ya waandishi wa habari, kwani kichwa cha habari hiyo hakishabihiani na maudhui yaliyoandikwa katika habari hiyo, kwa kuonesha kuwa DC anayezungumzwa wakati huo yupo madarakani, wakati mwandishi alijua kuwa anamzungumzia DC ambaye tayari alikuwa ameshastaafu. Ofisi ya mkurugenzi wa idara ya huduma za habari inaamini ya kwamba adhabu hii itawapa nafasi ya kuboresha masuala yanayohusu weledi na uandishi wa habari na utekelezaji wa masuala yote yanayohusu uzingatiaji wa sheria, kanuni na maadili ya taaluma ya habari. Na kwa mujibu wa kifungu cha 10 ibara ya kwanza cha sheria ya huduma za habari nambari 12 2016, ikiwa wahusika hawataridhika na uamuzi wa mkurugenzi wa idara ya huduma za habari, wanayo haki ya kukata rufaa kwa waziri mwenye dhamana ya habari ndani ya siku 30 tangu siku ya uamuzi huu. Ni habari kutokea kwa Gerson Msigwa, mkurugenzi wa idara ya huduma za habari, na ametolewa Dodoma tarehe 5 ya mwezi wa 9